E bwana, Mama Dangote ambaye ni bibi yake Tiffah pamoja na Nillan ameweza kuzua gumzo kwenye ukurasa wa Instagram kwenye posti ambayo nimetoka kukuletea kwamba hata Diamond pia akaweza kuichukua na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, posti yenyewe ni kwamba Zari ameweza kuchukua wale watoto wake, ameweza kuchukua video ya wale watoto wake Tiffah pamoja na Nillan, alafu akiiposti kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah. Ile video inaonekana kabisa kwamba wale watoto wanamsifia mama yao kwamba ana uzoefu wa vitu vingi ikiwemo kuwalea wenyewe katika maadili ambayo ni salama, alafu amepambana na vitu vingi japokuwa wao ni watundu, lakini mama yao kajitahidi, hajachoka na hadi sasa hivi kawakuza, au sio? Sasa hiyo story nadhani nimekuletea. Baada ya pale Diamond akaenda kuichukua hiyo video na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuiposti hiyo video baba mtu ambaye ni baba watoto ambaye ni Diamond sasa akaandika pale kwamba hawa ndo watoto wangu, yani haya ndo maboga yangu mawili ambayo nayapenda sana. Haya ndo maboga yangu ambayo nayapenda sana. Sasa baada ya pale nikaja nikakusomea comment ambayo aliweza kuiandika Esma ambaye ni dada yake Diamond. Yeye kitu ambacho alikiandika ni kwamba kizungu kama cha anti yao Esma. Maanake ni kwamba the way ambavyo alikuwa akiongea Tiffah pamoja na Nillan, Esma anasema kwamba hicho kizungu ni kama kila ambacho waga anakizungumza yeye. Sasa ukiangalia Esma anajua kweli kuzungumza Kiingereza? Ni kitu ambacho hatukifahamu kwa sababu hatujai kuona interview yote ile ambayo Esma kafanyiwa akizungumza Kiingereza. Sasa ukiachana na Esma ni kwamba Uncle Shamte ambaye ni babu wa wale watoto, huyu ni mume wake Mama Dangote au babake mlezi wa Diamond, yeye akaja kucomment akasema kwamba English ya mke wangu kabisa, hiyo English ya mke wangu kabisa. Mama Dangote, wajukuu wako wanakuiga kuongea jamani. Unaona kwamba hiyo English ni ya mke wangu kabisa. Alafu akasema Mama Dangote, wajukuu wako mbona kama wanakuiga kuongea? Unaona? Sasa Uncle Shamte tunajuaga kwamba ni mtu ambaye waga kila siku anazungumza na wale watoto. Yaani hauwezi ukamkuta Mama Dangote kazungumza mwenyewe alafu Uncle Shamte hayupo pale. Ni mara moja moja sana. Mara nyingi waga wanazungumza nao wote kwa pamoja. Yaani bibi pamoja na babu wanazungumza na wajukuu. Sasa watu wengi waga wanajiuliza kwamba Mama Dangote aga anajua Kiingereza? Yaani hilo ni moja kati ya swali ambalo watu walishaga kukosa majibu. Lakini mwenyewe nishawahi kusikia interview moja hivi ambayo Diamond anasema kwamba pale kwake familia yake yote inajua Kiingereza kwa sababu one day watakuja wageni kutoka nje ya nchi, alafu watahitaji kumfanyia interview mama wa msanii mkubwa duniani ambaye ni Diamond. Sasa kama mama ajui lugha itakuwaje? So kwa kutokana nayo maneno manake ni kwamba Diamond tayari kashamfua mama yake katika lugha ya Kiingereza, au sio? Sasa Uncle Shamte anasema kwamba jinsi ambavyo Tiffah anaongea ndo hivyo hivyo ambavyo Mama Dangote anaongea. Sasa Mama Dangote akaja akacomment hapa chini, yani akamjibu mume wake akamwambia kwamba Uncle Shamte, umeona? Sisi anasema kwamba umeona, si unajua maji waga yanafuata mkondo, hayawezi potea njia mume wangu. Unaona kwamba Uncle Shamte umeona, si unajua maji waga yanafuata mkondo, hayawezi potea njia mume wangu. Manake ni kwamba Tiffah pamoja na Nillan ni kama maji, manake maji yanafuata mkondo, mkondo wa maji ni Mama Dangote. Manake ni kwamba Tiffah na Nillan ni maji ambayo yanafuata mkondo ambao ni Mama Dangote, so hayawezi akapotea kwa sababu ana from mle ambapo mkondo unapita. Sasa ukiangalia manake ni kwamba Mama Dangote pia akakubali kwamba ni kweli Tiffah Kiingereza chake ambacho anaongea kinafanana kabisa na cha kwake. Kiingereza cha Tiffah ambacho anaongea kinafanana kabisa na cha kwake. Komenti za watu hapa ni nyingi sana. Kwa kwanza huyu hapa anasema kwamba mna sifa sana nyie. Kwamba mna sifa sana nyie. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu akubariki popote ulipo, umefanya nicheke haswa. Au sio? Ya huyu hapa anasema kwamba Mama Dangote umenifanya nicheke. Unajua watu wengi aga wanaamini kwamba Mama Dangote waga ajue Kiingereza. Ndio maana sasa watu wengi wanafurahi kwamba yani Mama Dangote anasema kwamba Tiffah ana flow kama yeye. Unajua Tiffah ni moja kati ya binti ambaye watu wengi wanasema kwamba Kiingereza chake ni simple, kinaeleweka, clear. Yani Kiingereza kiko safi kabisa, yani hakina zile ya kuyumba yumba, unajua zile.
Ni Kiingereza ambacho kimenyoka, alafu mtoto ni mjanja wa mjini. Kwa hiyo si mtoto ambaye kazubazuba, labda mtoto ambaye kidogo hajachangamka ni Nillan, lakini Tiffah ni moto wa kuotea mbali. Wengi hapo wanasema kwamba huyo mtoto kweli ni wa Uswahilini, yani mambo yake ni ya Uswahilini, yani hata kama aishi South Africa miaka mingapi, yeye atabaki tu kuwa na nature ile ya Uswahilini. Hata mama yake waga anamwambia kwamba da, yani nyie watoto ni watandale tupu, yani hapa naona utandale tu, yani hata kama mkee South Africa miaka 10, lakini utandale utabaki kuwa ndani yenu, maanake wale ni damu ya utandale ndio ina flow kwenye mili yao. Mwingine hapa anasema kwamba mume wako, kwani ndoa mlifunga lini? Nyie aibu, acheni mambo yenu bwana. Unaona kwamba wanamshangaa Mama Dangote kumuita Uncle Shamte mume wake. Unajua wawili hawa wana pete, maana yake walishavishana kabisa pete na ndoa ishagafungwa, ijapokuwa haikuwa ndoa kubwa kivile, au sio? So unajua tena ndoa za mjini mjini sometime waga ni kubwa, lakini sometime waga ni ya kawaida tu. Ni kama vile ndoa ya mke wa Barnaba ambapo aliolewa na yule mume wake, ilikuwa ni ndoa ya kawaida. Ndoa ya huyu nani Rose Ndauka alipokuwa anaolewa na mume wake ilikuwa ni ndoa ya kawaida. Hata ndoa ya Alikiba haikuwa na watu wengi kivile, au sio? Lakini Diamond anasema kwamba katika ndoa yake anataka mpaka dunia nzima, yani wasanii tofauti tofauti kutoka duniani waje kwenye ile ndoa. Kwa wakina Chris Brown, wakina Burna Boy, wakina Rick Ross, wakina Lil Wayne, wakina Alicia Keys, wakina Rihanna, wakina Jay-Z, wakina nani, wakina Nicki Minaj, wote hao wanatakiwa waje kwenye ndoa ya Diamond. Ndio maana anasema kwamba yeye ndoa yake hataki kukurupuka kwa sababu pale alipo ana jina kubwa sana duniani, si Afrika tu bali duniani. So anapofanya kitu kikubwa kama hicho, kusogeza jiko, lazima watu wengi wajitokeze. Kuna Professor J hapa namuona alikuja pia naye kucomment kwa kuweka vimoji vya love. Namuona hapa Auntie Ezekiel amekuja kucomment na kuweka vimoji vya love. Baada ya Auntie Ezekiel kuja kucomment hapa, naona watu hapa wakaanza kumdeal kwamba kwa hiyo jamaa akiwa na hela watu wana matusi. Kuna mwingine huyu hapa anamwambia kwamba da, wewe wa kwako umeshindwa kuwasifia na kuja kusifia mwenzako. Sasa sijui kafanyaje. Kunaona hapa Innoss'B amekuja kucomment. Innoss'B bwana ni mshikaji sana wa Diamond. Yani kwenye posti yoyote ile ambayo Diamond anaposti basi Innoss'B huwezi ukamkosa pale. Waga anakuja kuweka love au anaweka brother together, kuna yani hivyo, yani ushikaji ule wa karibu hapa na pale. Innoss'B anamkubali sana Mondi. Yani anamkubali mno na ngoma yake pamoja na Mondi ndo asivi inaongoza kwenye akaunti ya YouTube ya Mondi kwa sababu na views milioni 85. Milioni 85 ndani ya miezi 8 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba wimbo haujakamilisha hata mwaka mmoja tayari views wake ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo Innoss'B anamkubali Mondi. Comment za watu hapa naona ni nyingi sana, nyingi mno. Wengi wanamsifia na nini, so unajua zile. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.